J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Naitwa Clinton Epimaki Boden Sabor Machinable Computer, nikiweza kukuletea stori mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Kama ambavyo tunafahamu, wiki ya mwananchi imeweza kumalizika salama kabisa na tuliweza kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza kwenye sherehe au sikukuu za kilele cha siku ya mwananchi. Tumeweza kushuhudia pale baada ya Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa, na goli likiwekwa wavuni na Kennedy Musonda KM25 akiweza kufanikisha kuweka mpira wavuni baada ya kupokea pasi ya usaidizi kutoka kwa Max Nzengeli ambaye ndiye mchezaji mpya wa Young Africans. Maneno yamekuwa mengi zaidi kwa wadau wa soka akiwa wanauliza, hususan mashabiki wa Young Africans, hatima ya Mayele hakuweza kutambulishwa kama mchezaji ambaye atakwenda kuitumikia Young Africans msimu wa 2023-2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wengi wanajiuliza hatima ya Mayele itakuwaje? Je, Young Africans wachezaji ambao wamewatambulisha, yupi ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji? Kennedy Musonda atatosha kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Watu wengi wakawa wanajiuliza maswali kama hayo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akaweza kutoa majibu kwa kuweza kuandika mwandiko mrefu kabisa kwa kuweza kuandika top man, top striker Kennedy Musonda JR. Ni kama watu wanajizima data na kusahau kuwa ulimlazimu Rais Engineer Hersi kupanda ndege hadi Zambia kuipata saini yake. Ni kama watu wanajizima data kwa kusahau kuwa Young Africans ilimpata Musonda kutoka kwenye vita kali dhidi ya TP Mazembe. Ni kama watu wanajizima data na kusahau kuwa Young Africans ilimsajili Musonda akiwa ni top scorer wa ligi kuu ya Zambia, magoli 11, na hapo ilikuwa katikati mwa ligi. My friends, huyu ni mtu hatari, ni finisher wa viwango vya hali ya juu mno. Bao lake dhidi ya Kaizer Chiefs ni ishara ya quality yake kwenye umaliziaji. Umeziona takwimu zake kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, dakika 45, on target 2, bao 1. Hizi takwimu ni za striker wa kawaida. Tangu amekuja Young Africans alilazimika kucheza kama mshambuliaji wa pembeni kwa wachezaji wengine. Hili lingekuwa jambo gumu kufanya kwa haraka zaidi na kufanikiwa. Lakini Musonda alibadili position yake na miongoni mwa wachezaji wenye takwimu nzuri zaidi kwenye kombe la shirikisho la CAF msimu uliopita, magoli na assist, yaani kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa nini nimewakumbusha haya? Nimeona kiu ya watu kuhitaji striker mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Yes, uongozi na benchi la ufundi ni lazima utashusha striker mwingine pale kwa ajili ya kuongeza ushindani na option nyingi zaidi. Lakini isiwe tunahitaji striker mpya kwa sababu ya watu fulani wasiojua mpira kumwandareti Musonda. He is our man match. He is our main man, goal poacher wa uhakika na anahitaji full support yetu wananchi. Let's go KM25, yani Kennedy Musonda akiwa anavalia jezi nambari 25 akaweka emoji za kupiga tano. Ulitupa raha Tanga, umetupa raha taifa, na inshallah utapata raha zaidi msimu ujao. Hayo ni maneno ya afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akiweza kumwagia maua mengi Kennedy Musonda ambaye alifanikisha kuweka mpira wavuni kwenye mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa Young Africans ilipokuwa ikimkaribisha Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kuweza kusherekea Kilele cha siku ya mwananchi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya maneno yake Ali Shabani Kamwe, wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, una maoni gani kuhusiana na andiko la Ali Shabani Kamwe kuhusiana na striker mpya? Je, Young Africans inahitaji striker mpya mbali na Kennedy Musonda kuwepo pale na Clement Mzize, au kitu gani ambacho wakifanya? Maana tetesi zinasema kwamba huenda Makabi Lilepo akaweza kutua Jangwani kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Lakini tu mbali na hilo, kuna mastraika ambao walikuwa tetesi zinasema huenda wakatua katika kikosi cha Young Africans kadri ya siku zinavyozidi kwenda, maana zimebaki siku chache kwenda dirisha kufungwa la usajili. Kwa hiyo tuweze kusubiria kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Pia nawe unaweza kutoa maoni yako kuona namna gani ambavyo Young Africans ilivyosajili usajili mpya ambao tumewaona wachezaji wakiwemo Skudu, akiwemo Max ameweza kuonekana Gift Fred, lakini pia wachezaji wengine Kasoro Pacome ndo tukaweza kumuona kwenye pitch kuweza kuona namna gani ambavyo kuonesha performance yake. Lakini mbali na hilo, watu wengi zaidi waliweza kumpongeza Max ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa zaidi kwa kuonesha namna gani ambavyo anaweza kucheza. Young Africans waliweza kuwatambulisha wachezaji wao wote wa msimu wa 2023 kuelekea 2024 kuona namna gani ambavyo wanakwenda kucheza. Na nikukumbushe kwamba dakika 45 za kwanza kilianza kikosi cha kwanza, lakini dakika 45 za pili kilikuja kikosi kipya, na kila mchezaji mmoja mmoja ameonesha juhudi yake kwa kocha Gamondi ili aweze kumshawishi, aweze kumpanga kwenye mechi zijazo. Maana tunafahamu mwezi ujao tu tutakwenda kushuhudia ligi ya michezo ya ngao ya hisani katika uwanja wa Tanga kule Mkwakwani. Tutakwenda kushuhudia namna gani ambavyo watu watakwenda kumenyana. Kwa hiyo muda umebaki ni mchache, mambo ni mengi, tuweze kusubiria kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Computer, nikiweza kukuletea hizi updates mbalimbali ambazo zimetufikia hivi sasa. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate. Kamata kiwanja chako na JSM Real Estate, mgodi umetema. JSM Real Estate inatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara. Gharama za malipo unaweza kulipa kidogo kidogo na kwa awamu. Unaanza na 50% kisha utamalizia 50% iliyobaki ndani ya miezi 6. Miundombinu ya miradi, barabara nzuri zinapatikana nyakati zote, lakini pia umeme na maji ni uhakika. Mitaa imepangiliwa vizuri sana. Viwanja vinapatikana Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000, lakini pia viwanja vinapatikana Kigamboni Mwasonga, square mita 1 ni shilingi 10,000, lakini mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 ni shilingi 20,000. Mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 ni shilingi 5,000 tu. Wote mnakaribishwa. Ujanja ni kumiliki kiwanja na JSM Real Estate. Ofisi zinapatikana Kigamboni, Ungindoni na Vikindu Center. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia simu 06 52 798 475 au 0759 429 593. Itakuwa ni vyema sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.